Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mechi ya Simba, mechi kati ya Simba dhidi ya Geita Gold ilikuwa ni mechi ngumu, mechi iliyoamuliwa kimbinu, lakini pia kuna wakati mechi ikaamuliwa na mwamuzi Martin Sanya. Kwa nikwambie tu kwamba ilikuwa ni mechi nzuri, mechi yenye kufanya vutiwe kuitazama kwa dakika 90. Simba waliwini mchezo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakaja na mbinu mpya, hali ambayo ilibadilisha uwanja. So ukitazama kwa namna jinsi ambavyo Simba waliingia kwenye mchezo wa jana, nadhani mwalimu Pablo Franco aliingia akiwa anafikiria mchezo wa tarehe 11 dhidi ya Yanga, hakuingia akiwa anafikiria mchezo wa jana dhidi ya Geita Gold. Tazama namna jinsi ambavyo aliingia na safu ya ulinzi akina Shomari Kapombe, Gadiel Michael, kimpumzisha Mohamed Hussein, lakini wakati huo katikati akianza na Joash Onyango pamoja na Kennedy Juma Wilson, na katikati akianza na holding moja Jonas Mkude, huku mbele akicheza na Lali Bwali kama namba 8, lakini Ibrahim Ajibu akicheza kama namba 10, bila kumsahau Kibu Dennis ambaye alikuwa anatanua uwanja na kumfanya aweze kucheza kati ya John Bocco. Lakini ukitazama kwa namna jinsi ambavyo mchezo Simba walikuwa wanacheza, ni kweli waliwini mchezo kwa sababu walikuwa na playmaker wawili katikati. Namzungumzia Ibrahim Ajibu pamoja na Lali Bwali, kwa sababu wanakuofa vitu vingi sana, wanakuofa kupress, kupeleka timu mbele, lakini pia wanakuofa kuchezesha timu, lakini bila kusahau Kibu Dennis ambaye alikuwa ni mzuri kufanya dribbling, kukimbia. Ndio maana tuliona mechi aliamua piga assist ambayo Banda alifunga goli. Lakini kwa namna jinsi ambavyo Simba walikuwa wanacheza, waliwini kipindi cha kwanza. Katikati uwepo wa mtu kama Yusuf Kagoma kwa upande wa Geita Gold, bila kumsahau Kevin Nashon Naftali ambaye pia naye alikuwepo katika safu ya kiungo. Walishindwa kufurukuta, wakawa laini mbele ya kiungo mgumu Jonas Gerald Mkude. Baada ya hapo mwalimu kipindi cha pili akaja kufanya mabadiliko, kumtoa Lali Bwali, kumtoa Ibrahimu Ajibu. Timu ya Simba walikosa playmaker, yani mtu wa kuchezesha katikati pale, yani mtu wa kulink kati ya safu ya ushambuliaji na safu ya kiungo. Lakini kilichotokea ni kwamba Simba walibaki na Meddie Kagere ambaye aliingia kipindi cha pili ambaye hakabi, Kibu Dennis ambaye hakabi, lakini bila kumsahau Bernard Morrison ambaye hakabi. Asilimia kubwa Simba wamekuwa na injini kwa Bernard Morrison. Hali hiyo baada ya mabadiliko hayo kufanyika kutoka kwa Lali Bwali, Ibrahim Ajibu, kukawa na nafasi ya Yusuf Kagoma pamoja na Nashon Naftali. Kwa namna jinsi ambavyo walikuja energy yao ikaongezeka, wakaanza kupandisha mashambulizi kunako katika kikosi cha Simba, kitu ambacho kilifanya Nashon Naftali pamoja na Yusuf Kagoma kuwa wagumu mbele ya Jonas Mkude. Kwa hiyo Mkude akaenda kuwa laini mbele ya Yusuf Kagoma pamoja na Nashon Naftali. Geita Gold wakaja na mpango kazi, ndio maana tuliona wakaenda kusawazisha goli ambalo lilifungwa na Juma Mahadhi. Ukitazama kwa namna jinsi ambavyo Geita Gold walianza kucheza, ni kwa namna jinsi ambavyo Simba walienda kufanya mabadiliko, kumuingiza Mdhamini Yasini ambaye ni kiungo box to box na kubaki kusimama na Jonas Mkude sawa, lakini kuna wakati timu ilikosa playmaker, timu ilikosa mtu wa kuchezesha mpira kati ya kulink kwenye safu ya ushambuliaji na safu ya kiungo. Kwa hiyo wakawa nakosa na jaribu kupiga mpira mirefu, ndio maana kuna wakati ilikuwa na mlazimu Bernard Morrison kwanza kudribble umbali mrefu sana hadi kuja kuingia kwenye safu ya ulinzi ya Geita Gold. Geita Gold wakawa imara, wakawa wagumu kuweza kupenya ngome ile, lakini wakawa wamekosa mtu wa kusogea wa kuweza kutembea karibu pamoja na Bernard Morrison wakati ana dribble ile mpira, mwisho wa siku anajikuta anapoteza mipira. Kwa hiyo Simba ni moja ya kitu ambacho nilikuona mwisho wa siku Geita Gold wakaja na mpango kazi, wakafanya mabadiliko kumtoa Juma Mahadhi, kumtoa Daniel Yanga, ikawapa nafasi, wakaja na energy mpya, hali ambayo hata iliwafanya wa improve Nashon Naftali pamoja na Yusuf Kagoma katika eneo la katikati, wakaenda kuini. Mwisho wa siku akaanza kupress mashambulizi kwenye lango la Simba. Lakini ukitazama kwa namna jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, bado mwalimu Pablo Franco akahitaji kuongeza walinzi, kuwa na viungo wakabaji watatu kwenye mechi moja bado haikupi nafasi ya timu kucheza kama ambavyo inatakiwa, kwa sababu unakuwa umekosa, umeua baadhi ya nafasi ya wachezaji ambao wanaweza kuofa vitu vingi, kuchezesha timu, lakini pia bila kusahau watu ambao wanaweza kuofa kupandisha mashambulizi kwenda mbele. Simba wakakosa mnyororo sahihi wa kuweza kuingia katika safu ya ulinzi ya Geita Gold. Hivyo basi Simba sawa, tukiachana na namna jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, na kuja kwa upande wa Geita Gold, goli ambalo lilikuja kufungwa na George Mpole, kwangu mimi naona ni goli sahihi kutokana na namna jinsi ambavyo George Mpole nafasi aliyokuwa nao, position aliyokuwa nayo, lakini pia jinsi alivyoruka. Sawa, kuna wakati quality player, mchezaji mkubwa, kuna wakati kama umelemewa inatakiwa utumie akili yako binafsi namna jinsi ya kuiokoa timu. Alichokifanya Shomari Kapombe ni kuweza kujirusha kama amesukumwa. Reaction ya mwamuzi akaona kwamba huyu mchezaji kasukumwa na alijirusha kwa ajili ya kwamba tayari ameshindwa kufikia ule mpira, na George Mpole akaupiga utosi ule mpira na ukaingia kambani, lakini mwamuzi akawa tayari ameshaona akasema hii ni foul. Kwa hiyo Geita Gold sawa, walinyimwa goli la halali, lakini kuna wakati bado tunahitaji kuweza kutengeneza nafasi ambazo waamuzi natakiwa wakae chini kuhakikisha kwamba timu wanapokuwa uwanjani wa focus na mchezo, kwa sababu kuna baadhi ya matukio ambayo yanatokea kwangu mimi bado siyapi nafasi kwa namna jinsi ambavyo waamuzi wamekuwa na maamuzi ambayo sio sahihi na maamuzi ambayo yanagharimu vilabu vidogo. Tuliona hata penati ambayo ilitokea kati ya Yanga dhidi ya Namungo ilikuwa ni penati yenye utata, lakini tumeona mchezo wa jana Simba Geita Gold wakisawazisha goli mbele ya Simba, mwisho wa siku linakataliwa. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho waamuzi wanatakiwa kuwa makini sana. Martin Sanya, matukio mengi ya aina hii yamekuwa yakijitokeza, yamekuwa yakijirudia. Tunakumbuka tukio la Hamisi Joselin Tambwe, goli la mkono mechi ya dabi kati ya Yanga dhidi ya Simba, goli ambalo lilifungwa na Hamisi Tambwe, lakini alikuwa ni refali mwenyewe. Lakini nakumbuka kuna wakati amewahi kupigwa ngumi na Didier Kavumbagu kipindi cha miaka huko nyuma kutokana na ubovu wa namna jinsi ambavyo anachezesha. Lakini kwangu mimi bado kuna hitaji elimu ya ziada kwa namna jinsi ambavyo waamuzi wanachezesha mpira wetu. Kuna wakati naweza nikasema wanashusha pia hadhi ya soka letu la Tanzania. Hivyo basi kwangu mimi mechi ya Simba dhidi ya Geita Gold ilikuwa ni mechi ngumu, mechi ambayo mwalimu Felix Minziro ana nafasi kubwa sana ya kuweza kubadilisha kikosi, na tumeona mabadiliko makubwa toka ameondoka Etienne Ndayiragije. Na wapa nafasi sana kwamba hawa wamekuja kushindana, na endapo wataendelea na mfumo huo namna jinsi ambavyo wanacheza, basi tunaweza kaona wakatoka kule ambako sehemu walio na mwisho wa siku wakaja kujinasua katika sehemu ambayo inaweza kuwa imara kwao wao kuto kupelekea kushuka daraja. Na huu ndio uchambuzi wangu. Naitwa Almanus Masenga. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.